Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa kipindi chetu cha Biblia Inasema. Karibu sana, mkaribishe na jirani yako basi na yeye afuatilie kipindi hiki muhimu kwa ajili yake na wewe. Leo tunaangalia kitabu cha Yoshua sura ya pili mstari wa 24. Yoshua sura ya pili mstari wa 24. Anasema, wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu. Wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu. Tena zaidi ya hayo, wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu. Mtu wa Mungu, kama ufahamuvyo ninyi mnaosoma Biblia, Yoshua baada ya Musa kama kiongozi wa Israeli, na yeye alituma wapelelezi kwenda kuipeleleza nchi. Kule nyuma Musa alitumaga watu kwenda kupeleleza, alituma 12, lakini huyo alituma wawili, akasema nendeni mkaipeleleze nchi tunayoivukia kwenda kuimiliki. Wakatuma watu wawili, wakafika kwenye mji wa Yeriko, hawa wapelelezi, na walipokuwa wakiangalia nchi, watu wa mji ule wakawaona. Sasa wale watu wakaenda moja kwa moja wakashikamana na dada mmoja anaitwa Rahabu, wakaenda kukaa naye. Huyu Rahabu alikuwa kahaba, lakini cha ajabu huyu Rahabu alikuwa anajua habari za Waisraeli. Akasema, nyinyi mmekuja kwetu, najua habari zenu, sisi wenyeji wenu nchi, yani wote tunayeyuka mbele yenu, maana tumeshasikia habari zenu. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yenu, mioyo yetu yote imeshayeyuka mbele yenu. Sasa ilipofika usiku, ndipo mfalme akaambiwa kwamba kuna watu wawili wamekuja Waisraeli kupeleleza nchi yetu. Akasema waleteni, lakini walipoenda kwa huyu dada akawa amewaficha, kama mlivyosikia kwenye somo fulani, akawa amewaficha. Sasa kitu muhimu hapa ni hiki: hawa jamaa waliporudi wakapeleka habari kwa Yoshua, wakasema wenyeji wa nchi ile wanayeyuka mbele yetu, nchi ile bwana, hakuna mtu atakayetusumbua. Twendeni tukaimiliki ile nchi, twendeni tukaimiliki nchi. Kwa hiyo hawa vijana walileta habari njema, au wapelelezi hawa walileta habari nzuri kwa Yoshua, na watu wote wakatiwa moyo kwamba sasa twendeni, kumbe watu kama wanayeyuka mbele yetu, basi sisi ni mashujaa. Hivyo basi tunajifunza nini katika jambo hili? Mteule mwenzangu, Mungu akiwa upande wako, hakuna adui atasimama mbele yako, hayupo. Mteule mwenzangu, Mungu akiwa upande wako, hakuna adui atakayesimama mbele yako, hayupo. Wote watayeyuka na kupotea mbele yako. Kwa hivyo usiogope, usiogope adui. Tunaye jemedari mkubwa Yesu Kristo. Tunaye kiongozi hodari Yesu Kristo. Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yake. Hivyo basi na wewe usiogope adui yeyote ukiwa na Yesu. Usiogope, maana kama vile wale watu wa Yeriko walivyoyeyuka mbele ya wana wa Israeli, mioyo yao ilivyoyeyuka, vivyo hivyo hakuna adui atakayeweza kusimama mbele yako, sababu sisi walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa maadui zetu. Maana yake walio upande wetu wana nguvu zaidi wana nguvu zaidi kuliko walio upande wa Ibilisi. Kwa hiyo usiogope. Ukishafanyika kuwa Mkristo usiogope, maana unayo nguvu ya ushindi. Mungu wa mbinguni akubarikie na uwe na wakati mwema. Karibu tena katika kipindi kijacho. Naitwa Mchungaji Patrick Mhae, natumika kanisa la Anglikana. Endelea kufuatilia kipindi hiki. Amen.